Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajmain, wa ba'd. Jazakallahu khaira khatibu al-akhi Sheikh Abu Yasir Maulidi kwa hotuba yake, na kwa hakika hotuba yake kwa maudhui hii ameitendea haki. Tuna cha kumlipa isipokuwa ni kumwombea dua Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie ilmu, hivyo hivyo ampe thabati fi manhaji salafi, na amjazie kheri yeye na familia yake. Hakika haya mambo yameathiri sana jamii yetu, na inabidi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imekuwa sasa si kwamba mtu yeye akifanya maasi ya huku alipo akaja asubuhi akahadithia tu, bali vile vile atarekodi, ikirekodi atatupia katika mitandao ya kijamii, ima YouTube, ima sehemu katika magrupu ya mitandao hiyo, ambayo baadhi ya maeneo kwamba ikikaa huko inaweza ikadumu miaka mingi mno, na kisha wakaona au kusikia watu kutoka maeneo mbalimbali, ambapo mwanzo ilokatazwa ni watu wa mtu anawahadithia na kuwasimulia watu waliokuwa mbele yake, watu wake wa karibu, rafiki zake. Lakini sasa amefikia ni kulieneza kabisa katika jamii zote duniani. Ikiwa kwamba limeongelewa kwa lugha ya kigeni, basi ina mali itaenea katika jamii hiyo, wa mashaba dhalika. Huu ni msiba mkubwa. Imefikia leo watu mambo ya faida za kiilmu wamekuwa ni wazito kutupiana katika mitandao, katika magrupu yao, au mambo ya kiuchumi kwa ajili ya uchumi ya kuinua familia zao na jamii zao. Hapa kuna mtaalamu wa kiuchumi amezungumza, bwana, biashara fulani ukiifanya kwa utaratibu huu na huu na huu utapata faida kadha na kadha na kadha. Ni mambo ambayo yana faida katika dunia yetu. Watu wanashindwa kupeana, kutumiana na kuoneshana ili watu wastafidi, bali watu, jamii imependa kutumiana mambo ya kipumbavu na mambo ya kijinga, ambayo haya sasa ndio atapata comment hizo kuwa nyingi mno. Mtu atarusha eti jamani, eti nasikia hii ni kweli? Yaani hiyo ni kweli, maana mwenyewe ndo tayari kashathibitisha na anaieneza, maana kwamba anaeneza uovu duniani. Sasa tubadilike, tubadilike hasa sisi Waislamu, kwa sababu ya mfumo wetu aliotufundisha Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo hivyo swala zima hili la kustiriana, hiyo ndio asli, tukustiriana, na mtu akimstiri ndugu yake na Allah atamstiri, isipokuwa katika kadhia tu aini kama hizi za maduati, mambo ya kiilmu, mambo yanayohusu dini. Haya mambo ndiyo muhimili katika sehemu muhimu kabisa ya dawa salafia. Hapo ndiyo udhihirika kati ya masalafi na mihizbi. Hapo ndiyo udhihirika wale masalafu ala jadda, masalafu waliokuwa katika usawasawa, na wale masalafu ambao katika balbala, yani wao kwamba huku majmaja, huku hayupo, huku hayupo, yeye ameweka katikati, mguu mmoja huku mmoja huku, kwamba ikiwa sehemu fulani atakuwa na wao mahizbi, ikiona huku naye yuko naye nahnu mina salafiyin. Hii shida ni hapa, ambapo hili ndio linathibitisha tamayuz, ule upambanuzi bainana wa baina ghairina, kwa masalafi na wasio kwa masalafi, kwamba maduati ala dhalal hatuna sisi uhusiano nao, hatuna sisi kushirikiana nao, kwamba na zile bidaa zao na dhalala zao na hizbia zao zitabainishwa na wao watabainishwa, hawe atakayekuwa. Na hapa ndipo ambapo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbita qulubana ala dinihi. Tunaomba Allah atuthibitishe hizi nyoyo zetu katika dini yetu, kwamba mambo haya, kwamba dini iko hapo. Tunaomba Allah athibitishe nyoyo zetu katika hilo, wala tusiumbe katika hilo kuwa katika jada, kuwa sawasawa.
Hata ikiwa kwamba wengi katika wanajamii wao wamepondoka, basi kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa yote itafikia kwamba ni mbele ya Allah tabaraka wa taala, ambapo yeye ndio ambaye atakayehukumu mwisho huko. Sasa hatuwezi tukachezea dini yetu, juhudi tunazozifanya na kadha, kwa kukaa na kuchanganyika na kutamaliana na kuwanyamazia watu wa bidaa. La hasha! Dawa hii, dawa salafia, imesimama kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo kwamba kubainisha kwamba huyu mtu wa bidaa, huyu ni mtu wa hizbi, huyu kadha, huyu amepinda, na mfumo huu si sawa sawa, mfumo wa sawa ni kadha. Sasa hili ambalo linadhihirika leo, kuna watu kwamba na wao na sisi masalafu taban khair, jambo la zuri, lakini usalafu wao na usalafu wenu uwe usalafu uliokaa sawa sawa, kwa sababu usalafu wenyewe ni rula tayari, na wewe ukiwa salafi uje ukae kwenye hii rula, lakini ukikaa pembeni usalafu wenyewe utakutupa kabla wale maduati wa dawa salafia hawajasema, bali wenyewe utakutupa. Huyo salafu mwenyewe katika jada ikikengeuka, usalafu wenyewe unamtupa. Wa maabaluka mtu ambaye sio salafu kisha akajifanya eti na yeye mina salafiyin, inakuwaje? Almuhimu, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala taati, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu katika jambo hili, ili jambo la rududi, jambo la kusema watu wa bid'a na bidaa zao, ili ni ndio jambo la dini. Uchukie jambo la dini, ufurahie jambo la dini, fa huwa khairun laka. Sisi tumefahamiana. Sasa nasema kwamba maudhui ni pana na khatibu wetu ameifanyia haki maudhui hii ya kuelezea na kadha na kuondoa na ndani yake kufanyia radi albalbala ambazo zinaweza kuzuka mara moja au mara nyingine. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.